Amen. Asante kwa watumishi wa Bwana ambao wametuongoza katika praise and worship. Bwana wabariki sana. Wageni wale ambao wamekuja nyote, karibu sana. Kibanda hiki cha juu ni viongozi wetu wa makanisa. Hapa chini ni wachungaji wote, na hapa ni bishops na district office. So nasema karibu sana, jisikie kuwa mahali ambapo mnatakana kuwa. Bwana wabariki sana tunapoendelea tena na program. Nataka nimlete secretary atuchukue tena katika program zingine.
Amen. Asante sana Sidi kwa sababu ya nafasi na wale ambao wametuongoza kwa kipindi ambao umepita. Wacha Mungu azidi kuwabariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa hapa tunastahili kuwa na furaha, tufurahie kabisa kwa sababu tu katika sherehe iliyo nzuri. Kwa hivyo wote pia tunazidi kuwakaribisha kabisa wachungaji ambao wamefika, bishops ambao wako, apostles ambao yuko pamoja nasi na wageni wote ambao wamefika, mkaweze kujihisi kwamba mko mahali mazuri, mahali ambapo mlikuwa mnatakikana. Wacha Mungu awabariki. Kwa hivyo kile ambacho kitakachofuata sasa, nataka nijue wale ambao tumeweza kufika, wale ambao tumefika kutoka makanisa yetu mbalimbali na wageni wote ambao wamealikwa, nijue wale tayari ambao tumeweza kufika. Kwa hivyo kabla nikaweze kujua wale ambao tumefika, matangazo ambayo tumezidi kutangaziwa, najua kwamba kuna karatasi ambayo imewekwa na kuna wale wetu ambao walikuwa wanatupanga. Mkimaliza mtageuka muangalie kibanda kingine cha mbele hapa.
Songa chini kidogo, songa chini kidogo, songa chini kidogo. Piga laini. Alafu ndio mnaonekana hata.
Haya, kwa sasa hawa ndio nimeona wamesimama, ndio wamefika. Ndio wamefika. Na mtatusalamia tujue ni akina nani kwa haraka haraka, jina na kanisa ambalo unatoka, jina kanisa ambalo unatoka. Na wachungaji mko muangalie washemasi wenu ndio hawa.
Ali kuchinyamio onya gotesibia.
Okay.
Asante sana.
Amen.
Nakiribia. Marieta nao mimi nayo masomi.
Nao mimi na Amen.
Amen. Eonde mama kanisa.
Haya. Oyine rotambe yaka senge njo igarware asakurunya gutesibia nero biko tambe bila mono sana. Asante sana mama.
Ona bako.
Amen.
Abako nani?
Amen.
Samarita Geoffrey Onyancha kurwari Mangere PH.
Kurumangere PH. Asante sana. Bila mono sana. Anda mwasuma anda matako yosuma ya sana. Asante sana. Beta kete iko.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pia mura somo nani? Na mimi ni Samuel Ontiri kutoka Sengera PH.
Samuel Ontiri kutoka Sengera PH mbiya mono karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nami kwa majina ni Wilkista Kemunto Thomas kutoka Igare Central PH kama deacon.
Igare Central Kurwari Igare amefika. Asante sana, barikiwa.
Mwana Yesu abakwe.
Amen.
Asamarita nkuru kwa Abraham Manyo Mwange. Je no mutangani bwege tondo PH. Amen.
Ono modiko ni bwe ege tonto PH mata ari nasari.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah pastors. Mbia mona sengencho yeli bageri Nyasaye tonyoreire twachira asengencho ya bishop oito turaire miaka menge. Wacha Mungu amani aendelee kumbariki na amsaidie. Kwa majina mimi naitwa Samuel Omanga kutoka Keturwa PH.
Mashemazi ambao wako pia na wachungaji, alafu center chair atatusalamia. Mugonga center tolenga mbali bali kuri mose ya Mugonga. Mugonga na bwaba iga. Ya, okay, Mugonga center ndio hao vile wamesimama, wachungaji wako pale chini. Makanisa matatu tukiongeza chairman wamekuwa makanisa 4 pamoja na shemasi. Tusalamie chairman.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Reverend Samuel Onzerio, Samba, Mugonga Center.
Mugonga Center ndio yameweza kusalamia. Paka center ende ekorokwanga after Mugonga tocha center yetu ya Nyamasege. Nyamasege Center. Nyamasege Center. Wasimame tu waone wako wapi. Nyamasege Center, bali boss bako Nyamasege Center. Okay, Nyamasege Center, bali tuimokire moko igoro iga bali kona basta bara na rorire iga.
Alafu Tigango asungumze kwa sababu wewe zungumza tu kwa sababu unatoka Nyamasege Center.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba kwamba twikira tunafurahi sana. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunasherehekea na bishop wetu, tuko na furaha. Mimi ni Vincent Onduso. Center yetu senior ndiye anasimamia, anaitwa Omari Bachafika. Thank you.
Sawa, Murigi bwana sesimi watego kwa niaba yake. Haya, asante sana. Tumemaliza Nyamasege Center, tuje Tendere Center. Tendere Center, wote ambao wametoka Tendere Center wasimame tuwaone. Mashemasi wetu pia na wote ambao wametoka Tendere Center. Hebu tuwaone tu mkiwa mmesimama juu. Tendere Center. Tendere Center ndio hao. Tendere Center. Haya, wakiwa wamesimama tokwani igaso tokwania koruwabo echairman tokwani.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mchungaji David Onchera, Kebera PAG, Center Chairman Tendere. Bwana awabariki.
Amen. Asante sana. Haya, emaiki yako no ilabo. Okay. Tuwakore Tendere Center. Tendere Center tumeweza kuimaliza. Togende ase center ekorokwanga Nyaburumbasi Center. Nyaburumbasi Center. Bali bacha kuri center ya Nyaburumbasi. Tenango Nyaburumbasi. Ame. Akusalamie. Pia nami nimesimama. Nami nimesimama, nimetoka Nyaburumbasi.
Rumba Center, sauti yangu ni safi, wanasikiza. Hatutaki watu wa nje wasikie. Kutoka Nyaburumba C Center, mimi ni mwenyekiti, nasema karibu hapa kwa sababu ya siku ya leo. Ni kusema kwamba on the way coming, wale wengine wanaingia watamiminika mahali hapa. Nimepata simu ya kwamba they are on the way coming. Kwa hivyo wacha tu mbarikiwe
Haya, asante. Huyo ndio kiongozi pale na ameweza kutupasha habari kwamba on the way. Okay. Tukimaliza tunaingia katika center yetu ya mwisho, Getunwa Center. Wala ambao
Sifiwe. Miruka Joseph, pastor wa Getunwa, tena center chairman wa Getunwa.
Amen. Ndio kiongozi pale ambaye ameweza kutusalamia. Tukimaliza hapo center zetu tumejua vile zimeingia, ngawache nimeona wengi bado hawajafika, lakini tunatarajia kwamba watafika. Tutaingia kanisa letu la Ogembo. Tumeweka katika program kwa sababu bishop wetu pale ndio anahudumu hapa yao, nikijua kwamba wengi wako hapa, wao ndio wengi sana.
kabisa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mama Gladys kuja, hata kama wewe unakalia hiyo kiti ya upande hiyo.
Ni mshirika.
Niliona Pastor Morara hapa, nafikiri anashughulika.
Ogembo.
Pastor, asante. Just come, just come, Pastor. God bless you so much. Bwana asifiwe. Hili ni kanisa la Ogembo PAG Church, ambapo Bishop amehudumu kwa muda mrefu zaidi. Bishop, najua umefanya kazi muda mrefu, lakini sijui kama kuna kanisa umekaa kama Ogembo. Nafikiri Ogembo could be, we are celebrating your long life, and I think that long life, the longest life is in Ogembo PAG Church.
Kabisa kabisa.
And we thank God for that. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio maana tumekuja hapa siku ya leo. Najua sherehe za Bishop ndio zimeanza. Bwana asifiwe. Huyu ni baba ya watu wengi. Najua wengi sana. Saa hizi hatuja kuja kusherehekea retirement yake, itakuja. Praise the Lord. Saa hizi tunasherehekea tu ile maisha Mungu amempatia katika huduma.
Yes.
Na asante sana kwa wilaya, ofisi ya wilaya kwa kutukumbusha. Mlipopanga hii, mlituita kama Ogembo PAG Church, mkatuambia tutapanga pamoja.
Yes.
Na tumetembea pamoja, tumefika umbali huu.
Amen.
Na tunawashukuru kwa kutujumuisha katika mipango hii. Ogembo PAG Church wako hapa wengi sana, mkisikia hiyo jikoni, mkisikia huko chini, sitaki kuwakosesha. Enoch uko wapi? Kumbe na wewe unakaa hapo. Just stand, stand wherever you are, just stand, eh? Wako wengi sana, wale watoto wote ni wa Ogembo PAG Church. Bwana asifiwe. Itakapofika wakati wake wa kuretire, na sisi tutaandaa sherehe kama Ogembo. Bwana asifiwe. Na hii ni ibada ya wilaya honorary, na sisi tumeitwa, tumealikwa. Bwana asifiwe. Lakini baba ni baba ya watu wengi, ametulea, and we are almost becoming emotional. We are sensing that this time is up.
But we are almost becoming emotional. We have gotten blessed through his hands. Ametubariki, alitupata tukiwa vingwerere, sasa tumekomaa. Bwana asifiwe. Ya hapa pamoja nitawapatia tu wasalimie ndugu Enoch.
Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Na mimi pia ningependa kumshukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwema na mwaminifu katika maisha yetu. Ninashukuru Bishop kwa sababu ametulinda huu mbali, ametuleta huu mbali wote. Bwana asifiwe. Mtu kama mimi nilikuja Ogembo kabla sijaoa, lakini nimeoa nikiwa chini ya mikono ya Bishop. I thank God because amenileta huu mbali. Na ameendelea kuwa baraka katika maisha yangu.
Amen.
Baadaye tutaendelea. Amen.
Haya. Hata huyu mama alikuja Ogembo. Bwana asifiwe. Huyu mama alikuja Ogembo kama si kitu, kidogo kidogo akakuwa mama assembly, sasa ni mama wilaya. Mikono ya bishop. Sio mkono iko na baraka. Sasa amekuwa mama wilaya. Sasa nataka aongee sio kama mama wilaya, aongee kama mama assembly wa Ogembo. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na inche namubakire Nyasaye ase eng'encho y'obwaro batoretire goetera ase chinguru chiaye na okobua kwaye twarorire rituko eri. Igo sio jambo la kawaida, bali imegharimu mkono wake. Nami ninashukuru ya kwamba nikisema kupitia kwa huyu mchungaji wetu Bishop, ya kwamba niliingia sikuwa kitu vile secretary amesema, lakini amenigusa tu, amenileta mpaka nimefikia hiki kiwango, na ninajua ya kwamba kuna mahali ninaelekea. Bwana asifiwe. Wacha Mungu wa mbinguni awabariki tukiwa pamoja katika sherehe ya mchungaji wetu. Mbarikiwe sana.
Amen.
Hata ungewaambia hukuwa unang'ara vile unang'ara leo, unang'ara namna hii. Bwana asifiwe. Mwisho kabisa tuna baba yetu mdogo. Bwana asifiwe. Our associate pastor, yeye ndiye ataongea sasa jumla kwa Ogembo. Mungu akubariki sana daddy. God bless you.
Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru Bwana kwa siku hii ambayo ni siku Bwana ameweza kuitengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kwa sababu sote tumekuja kwa ajili ya heshima ya baba wetu ambaye amefanya kazi kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimehesabu miaka ambao nimehudumu katika kanisa la Ogembo nikiwa chini yake, nikapata ya kwamba imeenda miaka 4. Miaka 4 inaenda 5. Bwana asifiwe. Na nimekuwa mahali ama hii huduma tumefanya, ukiwa mahali unahesabu mwaka moja kuisha, unapata ni kama unaona ni muda mrefu sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini miaka 4 chini ya Baba Askofu nimeona kama ni sijakaa. Kwa hivyo ninashukuru kwa sababu ya mtumishi wa Bwana, na nimekuja kujua ya kwamba ni vizuri kuwa chini ya wapakwa mafuta kama Baba Askofu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu chini yake siku hizi nikipita mahali ni kama niko na upako zaidi na vile nilivyokuwa hapo awali. Bwana Yesu asifiwe.
Haya.
Hii ni kusema ya kwamba mtumishi wa Bwana, Bwana azidi kukuinua Baba Askofu. Tumekuja hapa kuheshimu ile kazi ya Bwana ambayo umeifanya. So Ogembo tuko hapa na tunasherekea na tunashukuru, na makubwa ndiyo tunayoyaongojea.
Asante.
So Bwana atuinue tukiwa pamoja. Amen. Amen.
Haya, asante sana. Huyu ni Pastor Murara ameweza kuongea kutoka kanisa la Ogembo. Kuna wale wa Egesu, eh? Egesu TV team wako pamoja nasi. Egesu TV wako pamoja nasi. Nataka
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Namshukuru Mungu kwa siku ya leo. Hakika imekuwa ni siku ambayo ni ya kipekee. Ninashukuru Mungu pia kwa sababu tumeweza kupata nafasi. Sisi kama Egeswa Television ni station mpya ambayo iko katika sehemu ya Gekomu, lakini hivi karibuni tunahamia pale Ogembo, pale kwa Tibot. Tutakuwa na station yetu pale huko juu kuanzia wiki ijayo.
haya.
Na ninashukuru ingawaje hatujafika na vyombo zote, niliambiwa late, kukakuwa vingine zimetoka, lakini ninajua kwamba tutatumia hizi na tutaweza kutoa vizuri, na ninashukuru. Huyu ndio Presenter wetu, na huyu ndio manager, director wetu hayuko Kenya, na viongozi wengi wetu wako katika nje. Mimi ndio niko Kenya saa hii, na ninaomba mkiwa na kazi msituache, mtupe ili tushirikiane pamoja. Mimi ni mshirika wenu wa Ogembo PAG na ninamshukuru Mungu.
Haya. Na huyu ataongea?
Mimi nitaongea tu jina pekee.
Oh, ongea jina.
Mimi naitwa Obadia Nyasimi, TV presenter.
Haya, huyu ni TV presenter. Asante sana. Okay, napoendelea nitaingia kwa wachungaji, lakini kabla niingie pale, naona kuna watoto pale chini ambao wameweka laini, wanasema vile mnaendelea, wanataka wawakaribishe kwanza. Abana ko bali gani bale igento nkere babwate bako machi kwa babana kuwakaribisha. Hao ni watoto ambao ni wajukuu wa bishop, wakawalika hapa kwa sababu ilikuwa sherehe, wakaona wacha uweke kwa ndani. Haya, wacha tuwasikie wanafanya nini.
Wako na kitu, wacha mkubwa aendelee.
Praise the Lord. Praise the Lord once again. I'm Vanessa Kemuma. I have a speech. Welcome. First of all, I want to welcome you all in Jesus' name. Feel at home. Pleasure. First of all, glory and honor be unto God for this far. Secondly, I salute you all. I lack words to appreciate you for your efforts. We as a family can't reward you enough for your spiritual, mental, and physical support, love, and care you have shown to us. I can't miss to acknowledge the following: the all district officials, Ogembo PAG, under the leadership of my grandpa, Dr. Bishop James Birundu, Pastor Morara, Principal Ochieng, and Mr. Manoti. I also want to appreciate those at the kitchen. Thank you and be blessed. Thirdly, dear Grandpa, our able doctor, Bishop Overseer James Birundu, Grandma Julia, Uncle Engineer Vincent, Aunties, Madam Ruth and Rose, cousins, siblings, and also not forgetting my beautiful and wonderful mom, Madam Mercy James. Your investment isn't in vain. I'll moil and toil to make you proud by God's grace. Please believe in me. Apart from that, I also have a memory verse. My memory verse comes from the book of Revelation, chapter 22, verse 13. It says, I am the Alpha and Omega, the beginning and the end, the first and the last. That teaches us that our only God is the Alpha and Omega, the beginning and the end, and also the first and the last. Yes, be blessed abundantly. Merci, that's a French name, also meaning thank you.
Praise God. Praise God again. My name is Clinton. I have a song. And our Father, Church. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Philippians chapter 4 verse 4. It says, rejoice in the Lord. Again, rejoice. Thank you. Praise the Lord, Church. My Bible, my Bible and I. Oh, what a wonderful Bible that God makes that nation. Oh, we are traveling together. My Bible and I. Thank you.
Okay. Sawa sawa. Basi, basi.
These are great people.
Haya, tuwapongeze kwa makofi. Wameweza kufanya vizuri, wametuimbia, wameleta shairi, wameweza kuchukua memory verse. Wacha Mungu azidi kuwabariki. Kwa hivyo wametualika vile mlipoasikia walipoanza, walianza kwa kualika. Nataka sasa tuingie katika upande ya wachungaji wote ambao wamefika, lakini kabla wachungaji waingie, kuna wale mashemasi ambao wameingia tu wakiwa wamechelewa. Kwenye twakore ensemo ya batangani tena gusaiga mororekane bona unu muri gocha ase ng'encho mwanyoro omogosari tukorwa tenango bali bachire saa iga, bali bachire saa iga. Nimeona dikoni wa Itumbe nero hiyo gosharuti korwa maega igabwo. Asante sana dikoni wa Mugonga ndio hiyo ambaye amesalute. Wacha Mungu abariki. Tena okay. Wachungaji wanapojiandaa kwa sababu ya kuja, nimejulishwa kwamba kuna wageni ambao wanatoka karibuni, na vile wanapokuja nilikuwa na ile sehemu ya Ogembo Pastors Fellowship. Nataka vile wamekuja wakaweze kumaliza hiyo sehemu. Asante Bwana, asante, karibu.
Thank you, MC. Wachungaji, washirika wote wa mji wa Ogembo na kanisa la PAG kwa wote, Bwana asifiwe. Nafurahia sana kuwa hapa na nashukuru Mungu kwa kuturuhusu sisi kuwa na kusherekea askofu, baba askofu wa mji wa Ogembo akiwa hai. Saa ingine watu sherekea wakati mwenyewe hayuko. So we are privileged to be here and celebrate pamoja. Amen. Kuna wachungaji wako pale wa Ogembo Fellowship, naomba muje pamoja hapa. Tufanye hii kwa pamoja, tutafanya mengine baadaye. Hii ndio our golden opportunity. So mzee anakaa katikati hapa na mama, tutamzunguka tuweze kupiga picha hiyo. Hallelujah. This is a wonderful day. Na tunataka kushukuru Mungu kwa ajili ya askofu na mama na the entire family kwa kutupatia fursa ya kukanyaga hapa. Ingewezekana ifanywe na kijiji, but sifa kwa Bwana kwa kufungua milango. Nataka Reverend Samson Geri aseme jambo, alafu tutaomba.
Amen. Pia nami nashukuru Mungu kwa sababu ya hii siku ambayo ameifanya. Naamini kwamba ni siku ambayo tumeombea na kwamba leo hii imetendeka, kwamba tupate nafasi nzuri kwa sababu ya kuweza kuona our bishop. Tunashukuru kwa sababu ya muda ambaye tumekuwa pamoja na yeye katika ushirika. Ni mzee ambaye amekuwa ni wa baraka sana, na vile ambavyo mwenzangu ametangulia kusema kwamba ni vizuri wakati mwingine kama huu tunaheshimu ama kuwaona watu wetu wakiwa hai. Pia nashukuru Mungu kwa sababu ya muunganiko huu na wachungaji wote ambao wamekuja kwa sababu ya sherehe hii. Naacha tu kifungu katika Malaki chapter 4 verse 6 kinachosema ya kwamba Mioyo ya wazazi ama mioyo ya baba itaunganishwa na mioyo ya watoto wao. Asante Bishop kwa sababu ya huo moyo wako mkuu ambao umesababisha kama tumeunganika jinsi hii. Bwana awatende mema katika jina la Yesu.
Bwana asifiwe. Najua hii leo ni sherehe na tungeongea mengi mpaka jioni. Kwa vile hatuna muda, ningetaka tu waseme jina tu. Amen. Na kanisa hivyo hivyo tu, dakika 2.
Reverend PPM, kanisa langu ni Maraba PAG. Kirefu cha PPM ni Pastor Paul Mayaka, Ogembo Pastors Fellowship.
Pastor Martha Nyamusi Omwoma, Mugunga PAG Pastors Fellowship.
Bishop Rose Nyaboko Sano kutoka Nyakorokoro, Revival Churches of Kenya, Sobaset, Ogembo.
Bwana asifiwe. Pastor David Ankware, kanisa linaitwa Gospel Revival Center upande wa Sengera.
Barikiwe. Yana tu hivyo. Acha kwanza hiyo mafuta itulie.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru baba yangu, hata nyumba yangu ninamuona akibatiza watu. Kwa hiyo Mungu akutende mema. Kwa majina ni Pastor Charles Mayaka Gera kutoka Kibege PH Church, Ogembo Pastors Fellowship.
Bwana Yesu asifiwe. Ni Pastor George Morara nikifanya chini ya Baba Askofu kanisa la Ogembo PG.
Mwana bakwe Pastor Julius Okioga, Power of Jesus Around the World Church, Ogembo, Vice Secretary wa Pastors Fellowship.
Haleluya. Mr. Ruth Mwenga, Gospel Revival Center, Semsa Sengera na Ogembo Pastors Fellowship, na katika hii group for now, I'm a treasurer for now.
Bwana asifiwe. Naitwa Pastor Alex Osoro, kanisa la New Jerusalem International Ministry pale pande ya Ogembo. Niko katika kikundi ya Pastors Fellowship na Bishop ni baba yetu.
Bwana asifiwe. Mimi ni Pastor Gilbert, nahudumu na Jesus Reign Chapel kule Sameta. Ni mmoja katika kikundi cha Pastors Fellowship mji wa Ogembo.
Amen. Asante wachungaji. Katika ushirika huu tumebarikiwa, tuko na the highest gift in the apostolic ministry ambayo Mungu ametubariki katika mji wa Ogembo. Tunataka tuwaheshimu Apostle Charles Ouma na mke wake wanapokuja kusema neno moja, na watatuombea tukipeana zawadi. Karibu sana.
Asante sana kiongozi wetu, on behalf of our executive, acha mama atusalimu, atujulishe kwenu, alafu tutaomba pamoja. Naitwa Charles Ouma kutoka Ogembo, kanisa letu ni Gospel Mission Church. Na mama akishaongea nitaomba, tutabarikiwa pamoja. Karibu mama.
Jina sikusema ni Pastor Msoti, Crisco Church.
Hata mimi sikusema langu. Pastor Samson Ngeri, Gospel Revival Center, Ogembo.
Pastor Modesta, Gospel Revival Church, Ogembo.
Basi nachukua nafasi hii kushukuru kwa sababu ya askofu wetu ambaye kama tungeruhusiwa kanisa la Ogembo kuwa na wale tunaita patriarchs, angekuwa kiongozi wetu. Amen.
Amen.
Kwa hivyo Biblia ikiendelea kuandikwa, wale waliishi wakati wetu ataingia kwa hiyo nafasi ya wazee wa imani. Na mimi pia nashukuru kwa wale walichangia. Kulikuwa na meeting kule kwetu, tulikuwa na wageni na walituwekea mikono, walitutia mafuta tufanye kazi ya Mungu katika hiyo sehemu. Kwa vile we are meeting for the first time, wote mlioshiriki, may God bless you so much. Mubarikiwe na tushirikiane kwa kazi, kwa sababu ofisi ni kazi. Kwa hivyo kazi ikianza, tutashirikiana vile tulishirikiana kukaribisha ofisi. May God bless you. Wacha tuombe pamoja. Baba yetu, kwa jina la Yesu, asante. Ni wewe hufanikisha wanadamu, Ni wewe hutumia wanadamu kutenda yaliyo mapenzi yako. Askofu wetu Birundu na mama tunamkabidhi mikononi mwako pamoja na wageni wake wote, wale amewahudumia, walio chini yake na walio juu yake. Baba, kwa pamoja tunakuja kusema asante kwa muda huo wa huduma, muda huo wa kusimama kwenye madhabahu. Tunajua ni mkono wa Bwana. Wale ambao tumehudumu kwa mwaka mmoja ama miwili mitatu, tunaomba Baba, unapomuinua na sisi utuinue. Unapomfanikisha muda huo wote kwa usalama, na sisi pia imani yetu ichochewe, tuweze kumaliza mwendo vizuri, kama alivyosema Paulo kwamba nimepigana vita vizuri na nimemaliza mwendo na nimelinda imani. Baba, asante kwamba yeye pamoja na sisi tutalinda imani, tutamaliza mwendo. Kwa jina la Yesu tunaomba tukiamini. Amen.
The Bishop Ondari ameingia, na anapokuja nataka tupane zawadi ile uko nayo ili kuonekana na akabidhi. Amen. Pia na tangazo moja ya yule ako na bahasha ataileta hapa na kupeana direct. Kwa Pastors and Clergy Forum tunapangilia maombi.
Kupitia kwa huyu mchungaji wetu Bishop, ya kwamba niliingia si kuwa kitu vile secretary amesema, lakini amenigusa tu, amenileta mpaka nimefikia hiki kiwango, na ninajua ya kwamba kuna mahali ninaelekea. Bwana asifiwe. Wacha Mungu wa mbinguni awabariki tukiwa pamoja katika sherehe ya mchungaji wetu. Mbarikiwe sana.
Mahali ametoa wengi wetu ni mbali sana, na tunaomba neema ya Bwana ikamtoshe.
Amen.
Sisi hatuwezi bariki yeye, ni yeye atatubariki, sababu yeye ndiye mkuu, sisi ni wadogo. So watoto wakati mwingi huwa mnatafuta chakula mzuri, mzee akikula ananena baraka. So siku ya leo vile tumekuja, hatujakuja kumbariki, tumekuja tu just kumpatia heshima kwa yale mazuri ambayo Bwana ameyatenda kutoka tangu apate neema ya uongozi na kuongoza kanisa mpaka mahali amefikia. Baba, Mungu akutie nguvu unapoendelea katika huduma na mambo mengine na ushauri utakaotupatia, tuko tayari kushika. Wengi wetu tunatamani tuishi miaka umeishi, tufanye huduma vile umefanya, na hiyo mafuta endelea kuyamwaga tu. Kichwa yangu mimi iko tayari kumwagiliwa saa yote. Amen. Barikiwa sana. Majina yangu ni Bishop Joseph Ondari. I'm the latest bishop ambaye nimemwagiliwa mafuta katika mji wa Ogembo, na baba askofu hapa na maaskofu wengine walinena mambo makubwa kwa maisha yangu. So najihisi nikiwa fire for Jesus ni kwa sababu ya yale mafuta askofu huyu amemwaga kwangu, ndio maana nimekimbia kabisa na mimi nione nimewafikia mkiwa mnaendelea. Nafikiria mchakula matumbo bado vitu iko njiani.
Hiyo umefikia hiyo.
Sawa sawa, nimefikia, nashukuru Mungu sababu niliosha tumbo nikasema leo nakuja kukula. Leo si siku ya kufunga, ni ya kukula. Thank you very much. God bless you, Bishop.
Haya, asante sana. Haya, wacha Mungu awabariki. Hao, hilo ni timu ambayo imetoka Ogembo Pastors Fellowship, timu ya Ogembo Pastors Fellowship. Wacha Mungu awabariki. Tunaingia sasa wachungaji wetu wote ambao wamefika, ambao wako hapa, wanakuja mbele, tuje mbele wote tukaweze kupanga laini hapa, ndio askofu wetu ajue vile mmeweza kufika. Wale ambao wamefika muje mbele wote, nikiendelea kutangaza yale mambo ya EAK. Treasurer yuko hapa, mtamuona kwa sababu mlikubaliana, mtamuona hapa. Next za Sunday school zote nimesikia siko tayari, CD yuko hapa, mtamuona. Okay, basta njimwe sipigono. Gari tora bange ni mchitobekere ni korora baka mate na ande yenda genda baka mate sungoke. Anjiwe pi. Beka kwa tero kabisa basta bago chira ambaye Ovasia wetu ameweza kuwatengeneza. Ndio hawa wote kujeni. Kujeni. Haya. Nimeona tumepanga laini tu na kule chini. Tusike ile igato kabisa kwa kane. Na toka na smart Pastor Munga karibu, tumeonekana umefikia. Wacha na aba pastor ba soire gaiga bonsi kaite bara bonsi bari batrenira egere tumanye bari basoira seshere na bange bari na bande ngocha bari igonte gete bono Tonyara koba togo basettled kabisa egere bamama gwansa gotumanya ng'a mbare bare iga iga. Haya. Ntaita abachokoro bakire. Haya. Basi kwa hivyo askofu wetu hawa ni wachungaji. Naamini ya kwamba unawajua. Hata ingawaje najua wengine hawajaingia, lakini ni wameingia. Onserio from Samba.
Miruka Joseph, Pastor wa Gitui.
Amen.
Martha Nyamusi, Mogonga PAG.
Paulo Oboko, Getenga 2 PH wilaya ya Kenya.
Amen. Wilaya ya Kenyenya.
Evans Nyambane, Sengera BAG.
Sengera.
Kwa sababu nimetoka mbali kidogo, dakika moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Pastor Vincent Obiero. Kwetu ni hapa tu karibu Mang'ere. Nahubiri katika wilaya ya Marani. Kanisa inaitwa Nyakongo PAG Town Church. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana baba yangu ya kiroho kwa maana kila wakati anaponipa barua ya transfer ananiambia enda, Mungu atakusaidia.
Unaenda.
Na hakika Mungu amenisaidia.
Haya, haya.
Asante.
Haya, asante sana. Anapewa barua, anaambiwa Mungu atakusaidia. Na amekuwa akisaidiwa na huyo Mungu. Asante.
Ni Reverend David Onchera, mchungaji wa Kebere PAG.
Asante Kebere.
Augustine Marumba, kanisa ni Gatuki PH.
Egetuki.
Pastor Wilson Makalio, mchungaji wa Buyonge PAG.
Amen.
Hapa hapa nyumbani.
Hapa hapa hapa.
Hapa hapa hapa. Karibu sana.
Yeye ndiye karibu nasi kabisa. Okay.
Pastor James Makori, Nyamiobotu BH.
Haya.
Pastor Bernard Nduko, Ensoko BH.
Ensoko Magena.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ondoso Vincent Mangere BH.
Bwana Yesu asifiwe. Reverend Joseph Chuma, Egetonto PAG, Ogembo District.
Asante.
Bwana asifiwe. Zipora Nyamweya, mwinjilisti kutoka Ogembo. Barikiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Pastor Maya Kagera, Kibege PH. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Cynthia Kerongo, mwinjilisti kutoka Machongo na Ruth, mwanafunzi PBC bado.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina Margaret Nyasroino, mwanafunzi wa PBC, mwinjilisti from Majongo. Mbarikiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Pastor Dominic Omwandu, Igare Central PH.
Igare Central.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
James Ombati Muwambo, Kenya PH.
Ikenye.
Bwana Yesu asifiwe. Pastor Thomas Gichora, Itibonge PH.
Itibonge.
Bwana Yesu asifiwe. Pastor Douglas Oyunge, Ritbo PH.
Asante.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Geoffrey Waro, Sabakwa PH Assembly.
Gesabakwa.
Simba Sakari, Salom BOG, stroke Nyagutesibia.
Bwana wetu asifiwe. Bwana asifiwe. Tukiwa hapa tuinue mikono yetu na tukamshukuru Mungu kwa sababu ni yeye amependa tuko mara hapa. Kwa majina ni Reverend Rose Omini kutoka Itumbe Township. Mbarikiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Reverend Stanley Onyego Mariba, Nyamasege BH.
Nyamasege PAG.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Abasacha mbuya mura somo nene.
Bakungu muitaba.
Abakungulene bano.
Haya na baroki abaitawe.
Abasoma ba Nyasaye mbuya mure. Bwana moto iko mogiria mago njo mate na ndini muya mono. Bono uyo kwete tali koimokia. Uyo ole moyo agokiria. Una uji switch. Hallelujah.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Yamondi nugoro sana lakini toko manya. Nje nabuga Cleophas Korumisesi BH Ogembo District. Mwana bakwe.
Amen.
Mwana bakwe.
Amina.
Sitongo jisisi orali. Kinaonda.
Ewa. Haya kurusigisira ko lakini wala. Kurumisesi. Haya mbuya mono sana na naamini ya kwamba wachungaji tumeweza kusema majina yetu na tumeisha. Kabla tena tuende kikundi kingine, overseers wako PBC extension kama wako wamefika na mabishops ambao wako pia watakuja, lakini kabla ya hayo Nataka nimuite, tuko na counselor stroke facilitator again. Nataka aje akaweze kusalamia na alete vikundi vingine ambako nao. Rose Mogeni. Rose Mogeni njoo ataleta kange mic, mic.
Abasomba bamone ngo bakwani mbuya more. Inche nkoro Rose Mogeni ama Rose Birungu. Nimeokoka na mpenda Yesu. Nawakaribisha wote katika hii boma yetu. Tunapenda wageni, kwa hivyo mmekaribishwa. Msikie huru. Kwa hivyo tuko na kikundi ama is an organization ambayo tuko nayo, ambao tumekuja na sisi kupata mwanya tu hivi kidogo na sisi tukapate kuwaongelesha. Niko na before niongee, niko na coordinator wetu ambaye ndiye atawaongelesha kwanza ili awaelezee ni nini tunafanya, ili nikaongea kidogo.
Kobakwani mbuya more mwensi. Mogogete kweli mwachire ase esherehe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, nimbwate amang'ana good news to you ase abaibori baria mobwate abana bakorire form 4, abande baria batakorete form 4 bare isiko. Abaibori mobwate abana bare isiko bakorete form 4 batabwati ase bagochia? Bono intwe buna Suren Educational Center na ecollege egotoka ensemo ya Nakuru, etaete gokonya abana bare isiko, na baria bakorire form 4 erinde nabarabwo banyore egento kerabakonye ase oboremo. Mwancheranire information eyio mbatebie? Okay. Bono iga iga, ekwerende eye organization eye iga nigo eko-offer amasomo akobwati, mbarororo ego-offer basic education, ase baria bakorire form 4, gose baria batakorete.
Okay, onateba iga bari bataiyo gotuma ase ogango because of time. Asante mabishop wetu ambao wamefika. Ase bono iga ntagete gosoa, tuko na Ogembo Lacha, Ogembo Lacha overseers ambao walikuwa wanatakiwa kuingia hapa, lakini tuko na mwakilishi ambaye ataweza kuwakilisha overseer wetu ambao walistahili kufika hapa. Tuko na mwakilishi atakuja akimaliza, wakati ambapo amemaliza, ile soda ambayo tuliambiwa itakuwa karibu. Kuna wale ambao watachukua maji, wale ambao watachukua soda, yote iko, tutazidi kupewa hayo maji pole pole. Alafu tukimleta overseer wetu wa Kenyenya awakilishe overseer wote wa Ogembo Lacha. Tumwakere chinko bikagocha egere anyare koba ogowakilisha bansi togokora korwabo bishops watakuja baadaye.
Amen. Praise God. Hey, tuko na furaha leo, kila mmoja aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tuimbe kidogo ndo watu waseme amen. Wapi yule mtu anajua kuimba chorus nzuri? Wale waimbaji tuimbe hapo tukinywa soda, unajua hii ni sherehe. Wapi yule amebarikiwa na wimbo? Yes, wengi wanaogopa yule.
Haya. Wapi makofi, makofi, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haya, wapi makofi?
Hakuwaje
Haleluya.
Amen, amen, amen. Ah, that is powerful. Praise the name of the Lord. Wangapi wako na furaha siku ya leo? Wangapi wanapongeza Bishop kwa kazi njema? Pigia Yesu makofi mazuri, shangwe na vigelegele. Bangina tena igumoko ririata. Ririata. Yes, ebiririata ebyo mbiringa omosomboito Reverend Dr. Bishop Birundu ambaye amefanya kazi. Why we are here, first thing that he has worked as a bishop. Hilo ni jambo la maana. So it's not something that we are creating. The major reason why we are here is that he has worked as a bishop. Praise God. Wale wanaweza jua hayo watasema ndio. Wale wanajua historia yake vile ilianza. Wale wanajua vile alipata mambo ya uaskofu. Safari ilianzia mbali. Naamini ni wachache wanajua mahali maono ya Bishop Birundu yalizaliwa kuwa bishop. Ni wachache sana. Wachungaji waliposimama hapa mbele, niliona karibu wote hawajui vile mambo ya waskofu ilizaliwa, ila tu kijana Enoch na Isaac Mokua Wale tulikuwa katika ile timu inaitwa ya teamwork ya tulikuwa tunahubiri Gusii nzima. Aroda kalikuwa kadogo tu, kalikuwa kanakuja mara moja mbili. Sasa unajua hata mko mmejuana, si ndio? Sasa maono hayo yalizaliwa mbali tulipokuwa na teamwork program tu, Bishop akiwa kama secretary, Reverend Ototo akiwa chairman, alituongoza vizuri. Baadaye Chemba alikuja akaanza kuingia, najua na wajaji. Nani tena alikuwa? Nilikwambia ni kama wote hawakukuwa. Tulipo sema hata Onseri hakukuwa guswa na bishop. Hebu nione yule ameguswa na, you are touched with bishop. Kama umeguswa na bishop. Kila mmoja mpaka wote wameinua mikono. That kuna watu unaweza guza lakini wao hawaonelei kwamba hiyo ni jambo chema. Wengine wanasahau haraka. And that's why some of us we are here. Tumeacha vitu vingi, tumesema sasa kwa vile bishop ametuguza, kama mimi Orangi amenigusa kwa historia karibu yote. I think at least the whole history of mine, yeye amenigusa. Hata tulikutana nikiwa kijana, nikisoma pale Kisii, akanigusa hata nikakaa kwake, akanikubaliana huko, tukakaa hapo, nikakulia hapo, tukasoma mambo ya Biblia tukiwa na yeye, hata baadaye akawa mwalimu wetu. Kuna wengine amefunza hapa, hebu nione wale amefunza, wachungaji wale amefunza, inua mkono juu. Kwa nini mnaogopa? Why? Inua mkono juu. Kwa mambo ya walimu ametugusa. Sipige, nione wanafunzi wa Bishop Birundu wasimame. Wacha huo uoga. You can even come here. Kuja hapa waone. Sasa naenda kujivunia wapi? Wacha kujeni hapa. Kujeni hapa. Bwana. Yes. Yeah. Bwana. Yeah. Kuja kupigwa picha bwana Kichora. Wewe ni mwanafunzi wa nyuma sana. Umebarikiwa. Kuja tupigwe picha na yeye. Hawa ni wale wanafunzi wamepita kwa mikono ya Bishop na tumefurahi sana. We are very happy. Thank you, Bishop. Mungu ambariki, amupe siku nyingi za kuishi. Inua mikono juu kumwambia abarikiwe. Inua mikono, msimwekee mikono maana nyinyi ni wadogo. Inua mkono juu. Asante. Pigia Yesu makofi mazuri. Tumefanya kazi chini yake. Hasa mimi nimefanya nikiwa kiongozi wa wilaya. Wale viongozi wenzangu tumekuwa pamoja. Ya wale ya bishop wameguza, Ametugusa. Wale viongozi wa wilaya wako hapa. Niko na apology ya mama director wa Kenyenya ambaye angeweza kufika hapa. Tunaomba wale wako kujeni mbele, hata watu wa wale mnajificha ficha bana. Bwana Zidi, huyu mzee ametulinda toka mbali. Yes, ametulinda vya kutosha. Kujeni. Na sisi tuwekee wimbo tuimbe pamoja. Leo utachoka. Yeah. Ndio wa Bwana. Yeah. Bwana. Bwana. Watu wengi kabisa ambao amegusa kama kiongozi wa wilaya, tumekuwa na yeye, tumefanya kazi pamoja, hakika ametugusa. Yeah. Hallelujah. Wajukuu na nyinyi kuja imba. Haya. Asa Karani, mama director amekuja juzi hivi, amefurahia uongozi wake. Hebu shangilia kwa mikono. Kwenda juu, kwenda juu. Usimuwekee maana yeye ni mkubwa. Hey, glory to God. Asante. Kero moto kagwechanda kobwaye. Ng'encho orakwane na omonene agotegerere. Some may speak in soprano, others and tenor and bass. Yeah, others can talk to God while kneeling, others standing, others are praising God. You know, even by praising God, you can talk to God. Are you aware? Now, if you can obey and then listen to what God is telling you, you will receive all. Kuna jambo hapo, huo mstari angalia.
Hakuna. Tuendelee kumwabudu Bwana kwa sababu hakuna mwingine kama yeye. Bwana.
Hazina mamlaka, hizo nguvu hazina uwezo. Kila mmoja aliye hapa anajua kwa jina la Yesu Baba kuna kwenda mbele. Kwa jina la Yesu Kristo milango yetu inafunguliwa. Kwa jina la Yesu Kristo Baba tunalindwa usiku na mchana. Kwa jina la Yesu Kristo watoto wetu watakuwa. Kwa jina la Yesu Kristo watasoma. Kwa jina la Yesu Kristo watapita hata mtihani. Baba tunatamka jina hilo, jina ambalo Baba tukilitamka Baba hata mji huu unakuwa salama, hata wajukuu wanakuwa salama, hata Israeli inakuwa salama. Baba tunasema asante. Asante kwa makubwa na asante kwa maajabu. Na jina lako litatukuzwa na jina lako litapewa sifa. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Ngome nyingine sina, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, jina lipitayo majina yote, leo tumezingira mtumishi wako na familia yake na wajukuu wake katika uwanja huu ambaye wengi wetu hatujawahi kufika, lakini leo tumeshuhudia upendo ambao umefanya kutuleta hapa. Tazama, uliita mtumishi wako na akasikia sauti yako, na Mungu amekutumikia milima na mabonde, kwa kilio na furaha. Ametembea pale pote akileta watu wako katika nyumba yako. Leo Mungu tunakuja kushukuru kwa safari ambayo umetembea pamoja naye. Mungu, wewe ambaye unajua mipaka, wewe ambaye unajua kila mtu kwa jina, Bwana, siku ya leo tunaleta mtumishi wako na familia yake mikononi mwako. Sema Bwana, safari hii imebaki tena, tembea na wao, anza hatua nyingine pamoja na maisha yao. Mungu wa mbinguni, watumishi wako kila mara wako na maombi, wako na kilio, wako na mahitaji, wako na matarajio. Na leo pia mtumishi wako, jinsi tumekuja kama marafiki na familia na wachungaji, wengine amelea, wengine amehubiria, na pana kuna wengi pia ambao hawajakuja hapa, lakini sisi tumekuja kuwakilisha. Tunamweka mikononi mwako. Tumeweka hatua ambayo iko mbele yake mikononi mwako. Biblia inasema hatua za mwenye haki huongozwa na Mungu. Mungu, ongoza mtumishi wako katika hatua zote zimebaki mbele yake. Kila hatua atakuwa na wewe. Mungu wa mbinguni, tunaomba umlinde, tunaomba umpe chochote anahitaji, tunaomba kilio kisipatikane katika maisha yake, akuwe na furaha daima. Bwana akitazama nyuma aone jinsi umetembea na yeye, na akitazama mbele anakuona wewe. Leo tunakushukuru, tunaomba tembea pamoja na nyumba yake, tembea pamoja na kazi aliyofanya. Mungu, sisi tunapofanya kazi, Mungu tunakuomba uhifadhi, tunakuomba uilinde, tunakuomba ulinde kazi aliyokufanyia na ufanye kazi njema tena katika maisha yake. Ninajua bado kuna nafasi ya yeye kutenda mema na makubwa katika maisha yake. Tunamweka mikononi mwako siku ya leo. Baba, hebu mlinde na umsaidie. Bwana, ongoza hatua zake. Tunakushukuru kwa sababu hii ni heshima tumepata kuja kusherekea pamoja naye. Tunamheshimu siku ya leo kwa sababu hona ambayo umempa hata ya miaka kuishi na kulea watoto na kulea wajukuu na kuona maajabu kama haya. Jina lako litukuzwe na liabudiwe. Asante kwa sababu ya siku ya leo. Kila kitu tunakiweka mikononi mwako. Hata mwaka huu 2022 imeisha, tukija tukushukuru kwa sababu yake. Na Bwana, tunajua kuna hatua nyingi ya miaka mingi utakayempa kushukuru, akuabudu, akufanyie kazi, atafakari mazuri na mazuri katika maisha yake, na sifa na utukufu zitarudi kwako. Asante Mungu wa mbinguni, sifa na utukufu zikurudie wewe. Pokea sifa na shukurani. Yale yote atahitaji kuomba, Bwana utakuwa tayari kumjibu. Pokea sifa na shukurani, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Asante Yesu, asante Yesu, asante. Wewe ni Bwana, ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana,
Tunakuinua kwa sababu ya hiki kipawa cha ajabu ambacho ulitupatia. Tunakushukuru na tunakuinua Bwana kwa jinsi ambavyo ulivyompaka mafuta, ukamuita kwa kazi yako, ameendelea kuifanya bado kwa uaminifu na anaendelea. Tumekuja kukutukuza na kukuinua kwa ule muda ambao umempatia nafasi ya kuifanya kazi hii, na bado tunaomba Bwana usiti kumwongeza mafuta, muongeze miaka mingi, aendelee kufanya kazi hii njema. Simama pamoja naye, hekima na maarifa ndani yake. Tunaomba wisdom ya kiungu katika maisha yake, katika majira haya ya uzee. Tunajua yale maneno yatatoka kwa kinywa chake yatakuwa yanainua wanyonge, yatakuwa yanainua wale wamekosa tumaini, yatakuwa yanaleta watu karibu nawe. Tunatangaza mafuta ya kiungu mara tena katika maisha yake. E Bwana, mlinde, muhifadhi, achilia ukuta wa moto ukamzunguke mtumishi wako anapoingia, anapotoka, neema yako itoshe. Gari lake twalifunika na damu ya Yesu. Anapolitumika kusafiri, tunaomba neema ya usafiri mahali popote anaenda apate kibali cha ajabu. Tunatangaza kwa jina la Yesu, yeye akiwa baba kwa wengi, tunatangaza kinywa chake kijawe mafuta ya baraka, kijawe mafuta ya kuinua. Kile atanena kitatendeka, kile ataomba kitajibiwa. Na leo tuko tayari siku ya leo, yale atayanena kwa maisha yetu Baba yatendeke. Akiombea wagonjwa waponywe, akinena watu wako kufunguliwa wafunguliwe, akifukuza mapepo yatoke katika jina la Yesu. Tenda makubwa na maajabu kutokana na huyu mpako mafuta wako ambaye Bwana tumekuja kusherehekea miaka mizuri ambayo umempa ya huduma. Tunaomba umuongezee Bwana, mtie mafuta tena. Tunahitaji kusikia kwake, tunahitaji kunyonya kwake, akiwa baba kwa wengi. Baba, tunaomba mafuta yabubujike kutoka kwake kwa maisha yetu. Asante Bwana. Yeyote atakayekuwa chini yake akisikiza neno, wakati wowote atahubiri, wakati wowote atapeana ushauri, wakati wowote atabariki, hizo baraka na ushauri zitagusa maisha ya mtu, zitabadilisha maisha ya mtu. Hivyo kwa imani leo Bwana, sote tuko pamoja hapa tukipeana heshima kwa huyu mtumishi wako, na tuko tayari kusikiza yale mazuri ambayo hatatuombea kutubariki. Tunaomba mafuta ya kiungu tena yapupujike ndani yake. E Bwana, wote watakaotoka hapa, waliokuwa wagonjwa wanatoka na uponyaji, waliokuwa wamekosa matumaini wanatoka na matumaini.
Sio na kipimo, maana sisi hatupimiki. You can never measure. We enjoy unmeasurable glory in the name of Jesus. I release the grace that is unmeasurable. My Father, my God, may you extend the territories of everyone in our ministry. Katika jina la Yesu, ambao hawajaokoka Bwana, utawanenea hata kwa sauti mahali wako, kwa sababu uliyeniokoa wameona nimesimama, na naomba Bwana uokoe mtu hata asipotamka leo. Najua kuna kitu unatenda, maana ulinitendea nilikuwa mlevi, ukaniokoa nikiwa mlevi, nikasikia sauti yako nikiwa mlevi. Baba, naamini ya kwamba uliyenena unanena kwa mtu, unabariki mtu, unasamea mtu, unainua mtu katika jina la Yesu. Father, we thank you and we bless you. The remaining part, God, I pray that it shall be well. We thank you and we bless you. In Jesus' name.
Salamu baadaye. Tuko kwa ibada. We are in the service, by the way. Unajua mimi naamini kitu moja. Ukitaka uone vile mtu ameguzwa, angalia hata ile sadaka anatoa. Ukiona mtu hajaguzwa anatoa pound, na pound hapa ni kwa nyasi, zitapotea.
Hao ni mabishop. Yes. Thank you very much bishops. Wewe pana chesa. Kitu imejaa kwa kiti. Jemba, weka hii pesa, weka hii ni mabishop. Yes. Gero ngari ko buga, igo mbuya bare. Teba amina. Igo bono igo abuna baraibe wilaya baretire gento kiabo. Jemba nge. Abana baraibe wilaya. Tigango bono tororengo. One, obiera abiogete akere geso chio rero gari agotare. Mbuya mono mwagere chiko bia abapasa chwango. Ndete ndore ng'ang'o orio goikaransa ero onye toraseni.
Joseph. Igo. Abuna abapasta boka. Abuna abapasta boka. Abuna abapasta boka. Abapasta boka. Abuna abapasta boka. Bagokuna egento buya buya buya. Buya makai no barega. Ay ay ay, buya mono buya mono buya mono. Abuna abasumba. Omoisinjilisti nara korwoge mono ara oretire besa. These are pastors. Bako mukatikista nera nare. Thank you, nimekuona. Oyo baeto mupasto ino yora. Bono tigango torore ng'egasi yaye monyianchete. Ng'agaki atoete omopasto omuya, barenge babwate abapasta abaya. Mokiao bako igoro. Oh. Oye tigango torore ng'omobishop egasi akorete. Somo huko. Somo huko ororo imoko motang'ani omogoka somo huko. Tayari ore? Ah, ontebiri tayari ende. Inchwanga barai beti kanisa mora. Beke egento iga iga mobase ebesa tobeke yegosira obonyansi mborensa. Inchugocha mokango igoro. Moka igoro ango abarai beti kanisa. Bagote bishop buya mono ase abarandi otoete morandi oti omuya ogotosabera. Igo baminto bono kwarorire maiga bono bishop nanchire nanchire nanchire. Bishop agenda bono arore obuya obo. Mori naende omorusia molete chemba. Leta bishop hapa. Aone hizi baraka. Thank you very much. Hallelujah. Igo, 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 igo. Thank you very much. Yeah. Madam, nimekuona. Thank you very much. Abachokoro bagotiga enchuo, enchuo orarore obuya bora. Babu bishop nago getagotenga. Icheko bake asobo gibaba. Wangeire. Babu bishop nagotenga. Buya mono, buya mono, buya mono. Yeah, abana baraibeti kanisa. Yes. Thank you. Thank you. Buya mono, buya mono. Buya mono, buya mono. Yeah, bishop wabera bwarro buya. Obuyobo. Amen. Amen. Omopastor obo gose intwe tweka tokomogokera barabwo bakumeti ng'a omonto oyo omobe nere bakogokera. Inchwa bakorauna momura omwabo noo bararia ma omwalimu ono ara inchwa nga banto banka bonsi bari mwacha motworoki ng'a yaye omobishop wetu buya mono buya mono mama momura omwabo noo bara inchwa ngogocha mokanga abanto banka bari ase more chugocha chugocha moka igoro endugu yaye nenyerocha ari moka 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 gocha inchwo moka igoro igo buya mono buya mono inchugocha mali moka maria mamoka omura omwabo oyo nara iga ochire nere otebire bari banto bake nabaro batebire ng'a yaya tiga bishop akore emeremo yaye buya. There is one thing, by the way, is not naachilia upako kwa wote ambao wamefika kwa huu mkutano. Wale wengine wanaendelea kuja, naachilia hizo baraka kwao. Wacha hii sherehe iwe ya kufana. Bariki viongozi wa wilaya ya Ogembo na wenye programu hii, jina lako na libarikiwe. Na Rosi na yule mwingine na wajukuu, ninawatamukia baraka. Watu wa familia hii lazima wabarikiwe. Tunafunga kazi ya shetani katika jina la Yesu ipate kushindwa. Jina la Yesu litabaraki. Ni asante, maana Mungu umemsikia, na kila mmoja aseme amen.
Ametoka hapa kwa sababu ndio yako pamoja nasi hapa ne twatege tate ne igatomwe ebinto ebi gagochia egere aba bishop bache batukwa gakite odaite kabengiya igo nabo tegete igo egere tutegerere speech nara ntwakore ama osheregete iga chingaki kero chianyorwa speech oyo gosoma speech abanto bachire. Ng'aki bono togokora oyo gagokwana iga.
Gose ni baro mo bishop. Igango tonyore ewilaya yabagete kareta eyange ngiya sana ekeroti keria gochi koranderi ka genderete emeremo. Aja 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 hapa ndo nataka. Igango mo city director arete ekeroti kakorete ekeroti eke gekorokwa ng'a esuti gaki gaki togote nyerusi nyerusi abanto banyerora gose neri mogorete ye chibesa inke bono rusi ango tonyerore gose ne chibesa engiya. Kuna haya. Hakuna, toa hiyo koti. Very good. This is powerful. Na kimoroche. Tari ya Ruto. Bishop wewe ni Ruto kwa hapa.
Actually, hii suti sijawahi.
Inchogojo wa kwetu. Hajawahi vaa kama hii. Lige kamera. Lige kamera.
For a long time nimekuwa nikivaa suti ya 2500.
Yeah.
Nikatoka nikaenda 3000.
Yeah.
Kutoka 3000 nikaenda 5.
Yeah.
Sasa hii ni 8,000.
Oh!
Unda mama kabisa.
Unda mama na yeye. Yeah, ili familia iwe sawia. Yeah. Yeah, yako utaweza peana. Haya. Haya. Leta mama director, ijugo cha kwebiche kamera ile iga. Iga iga. Igo yeso igo. Bono noroche egento ekiya buna gekonya kobangwa. Ng'ora ng'ora. Ng'ora ng'ora ekine engiya. Rora bono omong'ina nere nago. Thank you very much. Ebikoroto Paul ako wapi chemba? Leta viatu ya mchungaji.
By the way, for the first time nimekuwa nikivaa viatu ya 2000, 3,000.
Sasa ni wewe. Yes.
Sasa hii ni ya 500,000.
Ai, On top of that, on top of that.
5,000.
Esatinera.
Shati ile maridadi.
Kebege, kebege.
Aye.
Kebege.
Eyerega.
Yabo omoinjilisi
Kebege.
On top of that.
ijigo chokwe. Igo. Igo, igo. Yes. Mama muraya jigo jigo.
Wale ambao wameweza kulinda wameona wakaweza kumbariki. Asante sana, wacha Mungu abariki, Mungu ainue, awatende mema kwa kubariki bishop wenu. Amefanya kazi, wengine amewafundisha, wengine amewahubiria wameokoka, wengine amewabatiza. Kwa hivyo wameona ni heri wakaweze kumbariki. Ondoko Yesu bado ubwate. Aya ninjo, ninjo, ninjo. Toko rapi, toko rapi. Igo. Aya asante sana igo. Mbia mono, mbia mono, mbia mono, asante.
Egento gegokoe. Aikero okuru na libinde bigocha. So nataka kusema Bwana bariki. Abantu baminto banka inchu nenu mwakwe bicha. Inchu mwakwe bicha. Abantu baminto inchu mwakwe bicha na abange tore. Inchu twakwe bicha. Inchu twakwe bicha. Malenga ali mene kwa ndole TV ngoja korekana mene marogoba igoro ranga kyo kwa kyo beko bosio. Ranga kyo beko bosio kiara. Gosobora semere ngali abantu bari gojokorora. Ra smile yango. Smile ebana baje koro bachia ya abantu bachia. Abajokoro ndageli abajokoro baje batenga bagenda. Bono tiga njakere korwa mwabo the late father. Abaibori twabwate bonsi go bachi bakang'anya. Konya totigaete mong'ina oyomo gachete akang'anya. Igo naruseti oyomo oyomo suka motu suka motu suka motu suka motu kabisa morusi bwe ebicha gaki igo oyo orari na omonyagitari naende na echache eda ya egetuki iga anyoruririe. Korango iga ng'a Yesu abasesenie. Bae chinkobi enyomba eye yaito enene. Amen. Naomba muende mukae. Ile nyumba yaito enene kabisa. Enyomba enke intu minto twarenge bagatigati munando mugati. Njiga minto no mugati. Enyomba yomokogoti kagera njengati. Soango soango gocha mutuga. Soango gocha mutu. Oh, good, good, good. Good, good, good. Aha. Eyeiga ne nyomba yomokogoti, in other words, igare kobwata igare ko ebise isaba igare kobwati our father. Nere the last born enga ini mate ngokwanore. O mwalimu oyo retired nere omomura omonene igo rende igasabire nisa chiatware igasabire ng'asune egento muna agotire iga inche namosomete ekerasi omwaka ebiranya. Mwagete ebiranya ari gochachana sana bwa chichichi.
Oyo muna mwaigwa inche Joseph Ochoki, ntware kwenyara totally. Ekera nanyora, ekera anyora ng'obeire konyora obeire ake are gotosomia, are gosomia kenyerera aria, nabang'ire tagontebi ng'a rara nse.
Sinarenge polisi.
In fact akarosia obogima bwane ase abanto baria akunire, nonde ase baria bakunire nere. Ntogoteba mbuya mono, tingocha gotwara mange ekiagera esere eye na eyaye, naende na eyaino, ekero torache goika tobwate chenero nonya mbiegwa tokoreta, bono rende,
Ekerera je ikeri bono yoko.
nabo togoteba mbuya mono. In fact na omonto obwate enkoro endabuse, naende twarenge gosoma na omwanchi oyio ore, oyio oye, notware komaria orosana rogoro, nabo are komotebi ng'a 1 plus 1 akarora na omuya.
Narenge kirasi. Ina arusare mu.
Akarwa akamoreta, ntogoteba mbuya mono.
Bono.
Asante.
Ngaje.
Akeiga abang'ina nainche nachete ngatwara babere oyomo oria okare gotama.
Oh, lio ya mwana Nairobi akale.
Oyomo bachiete gotera amang'ana Nyasaye Mombasa SDA mbuya mono.
Oyo.
Tindakwana gaki abanto baminto korwa Nyagesa igoro nabakwaniri mwensi pi abakristo baminto.
Amen.
Inche nkorokwa Mary oyo Mayakani korwa Nyagesa, omogaka nere oyo ninche omokonye.
Amen. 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 Iga akabeire mu PH, akabeire mu PH bagacha agaisa banyorete bakorenda rituko nena riarendete. Iga akabeire mu PH omoyo Mirika. Those ones who come from Nyagesa, mong'ina oria mokoro Mirika. Oyo no mwana oye. Bono musabere anya korenda rituko bora Yesu abe amanene. Okay. Bono ase twasoire ne nyomba bono nka. Bwana asifiwe. Enyomba nka. Aiga ase nyomba nka igo naro omogaka achiete akabogori iga batatu. Akabogori. Bono tatugochakera enyomba ya kabere. Abache kono nchuma nchuo nchumocha nchugocha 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 twensi nchugocha ng'aye ng'aye kwenda. Okay, inchuo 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 andagereria bache koro bonsi pi. Bantu bamanye aera rei. Rei kuja. Kuja sasa wakati wetu ndio umefika. Wapi Ryan? Ryan yuko wapi? Sawa sawa. Bwana Musa kolio abaje koro songa mbele ambayo ijulikane ya kwamba uliosoma lisairi. This one is very bright. She became number 1 in Maxwell. Ali Maxwell in Korea a number. So it's very serious. Ngondo jenga bono. Oyo nere bono ko siangena ngene. Aya. Oyo na bali very bold. Bono Ryan na le njwa. Ryan na le. Aha. Njua. Awa. Aba na bana murango je ngoja gotiga na bwa. Aba na bachikoro omomura. Bakwani batebinga mbuyamore bambi wambia habari yenu.
Habari yenu. Habari yenu.
Ah, wasikulili ya. Okay, sawa sawa. Aha. Arabu nimbwate abachokoro bono babaisike no bara. Bacha korora enyangi bagotenga. Yani banyetereire come here. Banyetereire. Baada ya babau kuja. Aha. Oyo igakorokwa ayakorokwa Blessington lakini kumuruka babau. Bakwani yango iwe. Inua mkono sema Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Amen. Haya, sawa sawa. Oyo noyo bwo moiseke. Aya noyo nere noyo bwo moiseke moje marore makogoti, oyo bwo moiseke manene. Ma moiseke manene moje marore. Aya, wewe ni mkubwa, sema majina yako yote.
Kwa majina ni Vanilia James Kemuma.
Anaitwa Vanessa Kemuma, lakini inje enkomuruka Susan Kiika Kibani. Enkomuruka Susan Kiika wa Kimani. Yo manye tema she's going to be a senator one of these good days. Aya, naye
Britania Onyancha.
Anaitwa Britania. Inje bono ngo mugari bambo umuomo pa eketoto ko mailiogo umuomo pa namu mugari bambo. Mugari bambo. Aha, na wewe?
Precious Onyancha Keribu.
Aya, Precious Onyancha Keribu riangi nakoro igairete. Esauri yako akoenda iga kamuruka nyangoya. So yes abaseseni. Aya, neli murandira limureri njua eba kuja. Abana babise ngata. Limureri noyo yobale twins nabo bale oyo akakale akakole mwako mugima kwagura oyo gotara bono chiro tambe nando mutigire. Aya, seba teba ngajogoruka.
Mimi naitwa Version James.
Anaitwa Version ya kuruka italiane lakini asili italiane ya utani kwa mukaroro pagibo. Aya, genda bono. Genda bono. Ah, aina marieta yabantu. Bono baria banene no bara bono nchwango bana baria banene igombwato igobale batatu. We have got 3. Inchuga ga nchu. Ah, omonene kabisa abantu abange batamanyeti noyo mwanya kumanya ino. Aya, tikabate birita.
Bwango bwango chiatoereire.
Erieta nkoro Rose Birundu, ninche omonene.
Okay. Nero.
Naende buna mwaigure nabakwanera inche am a counselor and a facilitator, naende buna efomu eria yare konya goeta iga iga, okorika erieta riago, yaani attendance, baria nakwanera bonsi pi buna nabakwaneire iga, okorika erieta riago naende obeke esignature, naende obeke ase okorwa. Naende onye kwakunwa ng'a noende oche gotrain ase etraining eria ya counseling psychology, naro nabo okorika ng'a basic certificate na eria ya kwende ya mediation okobeka aria ase arikire ng'a nki ogochi gotrain.
Okay.
That is what you are going to do in the eform eywo nkonyeetie eh.
Efomu egoeta. Efomu egoeta ine chikansera. Efomu egoeta aba ne chikansera. Oyo tigara tiga akwane korwa maega. Aya. Amokene oro oyo mae batebia ango.
Bwana asifiwe. Naitwa Mercy James, nimeokoka, nashukuru kwa kuja. Mimi ni mwalimu, mbarikiwe.
Amen. Ori ne kansera na nakorete bonya kwende community health bono. Oyo tigaire igare gatigati asaba is the only son I have, bono nere chinguru chiane. Chinguru chiane chikwa igara bono nere chinguru nje ngongore chigochi.
Na wakwa ni mbuya. Kwanza kabisa na nawaambia shukrani kwa kukuja. Na nimefurahi sana kuwaona watu wengi kabisa katika boma yetu. Ndio sio rahisi kukaribisha tena watu wakuje kiasi hii. So nataka kusema mbarikiwe sana. Hebu mjipigie makofi kwa kuweza kufika. So tunashukuru Mungu. It happens that today is my birthday.
Oh, materere. Materere.
Haya, twende hiyo. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Anaitwa Vini.
Happy birthday. Haya, asante sana.
Aya.
Yes.